Sasa tumeanza kupambana na kukamata mashamba ya bangi na kuharibu bangi ambayo iko mashambani, kuharibu bangi ambayo imeshavunwa, lakini pia tumezungumza kuhusu uingizwaji wa heroin na cocaine. Tumeandaa mikakati ya kuhakikisha kwamba dawa hizi haziingii. Kwa hiyo tuna mikakati mitatu ya kupambana na tatizo hili. Mkakati wa kwanza ni ule wa kupambana na kuzuia dawa za kulevya zisiingie kwa maana ya supply reduction, lakini sehemu ya pili tunatoa elimu kwa maana ya demand reduction, ambapo tunatoa elimu kuanzia shule za msingi, sekondari na vyuo na kwenye jamii ili watu waache kutumia dawa za kulevya. Lakini mwisho tunatoa tiba kwa watu ambao wameathirika na dawa za kulevya kwa maana ya harm reduction, kwamba wale watu ambao wana watoto ambao wameathirika na dawa za kulevya sasa waje, kwa sababu tumeanza mkakati wa kuhakikisha kwamba wale ambao wamekwisha kuathirika na dawa wanapata dawa, wanarudi nyumbani wakiwa wametibiwa, na kuondolea mzigo mkubwa wa wazazi na ndugu na jamaa ambao wanashughulika na hawa watu ambao wanatumia dawa za kulevya. Tunataka kurudisha matumaini kwenye familia kwamba msiwanyanyapae watoto, waleteni ili sisi mamlaka tuwaelekeze mahali ambapo watapata tiba ambayo itaondoa ule uraibu ambao wanao, na kuwarudishia matumaini wazazi na jamaa kwamba watoto waliotumia dawa za kulevya, it's not a gone case, ni case ambayo inaweza tukawasaidia wakarudi baadaye kwenye jamii.